JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, mtazamaji wa JPS TV Online, na hii hapa ni moja kati ya tukio ambalo si la kusahau, ni Simba ABA ambao wanamenyana dhidi ya Manakali, na hawa ni mashabiki kama unavyowaona wa timu ya Simba, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kwa mazingira ya hapa nyumbani. Mimi ni Captain El Milagroso na Mark nyuma ya kamera. Usisahau ku like, share, subscribe kwa ajili ya kupata notification ya JPS TV Online. Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa mwanangu.
Ni kwamba mechi ya leo inakuwa ni ya kwanza upande wa timu ya ABA, kundi ambalo wamehusika D1, Fizira, lakini pia Baraka Mosa na timu ya Manakali. Na mmejipangaje? Dakika 45 zote hizi zimetamatika kwa matokeo ya 0-0. Mchezo huu mmeuandaje?
Yaani hapo ushindi lazima.
Okay.
Ni lazima kabisa, tumejipanga, wachezaji tunao, nguvu tunayo, na hata hivyo pia tunabebelea.
Yes.
Ya lazima tutafunga, ushindi lazima.
Yes, nadhani dakika zote 45 umeziona, unahisi labda mmekwama wapi kupata matokeo kwenye dakika 45 za mwanzo?
Sema tu kuna kialiali cha tope, ila bila hivyo hapo tungekuwa tushapiga hata goli mbili, ya goli moja, ila lazima tushinde.
Yes, kama vile shabiki sugu kabisa wa timu ya ABA Simba, sijui tumezoea sana kuwaona mkiwa na sura ambazo ni ngeni kwenye timu, lakini sasa hivi hatujaziona kweli kweli, hatujui matatizo hizo mmerekebisha sehemu gani?
Hamna wageni wapo kwenye timu. Hatuwezi tukakosa kuweka wageni.
Yes.
Ya hiyo sio kusajili, hiyo ipo. Kwa hiyo inaeleweka.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi tukakosa kuleta yani ni kupenda sisi, yani tukitaka tunaleta, tusipotaka tunatulia.
Yes.
Ila wachezaji hao hapa sisi ambao tumewatengeneza wapo vizuri. Na sio kushinda tu hapa, hadi kombe pia tutaichukua.
Yes, unahisi labda kwenye mchezo huu dhidi ya Manakali ambao ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi mtaweza kuibuka na ushindi?
Maana kale timu ndogo sana. Kama tulipiga Bilombe goli 4, hii hapa ndo tutashinda kweli.
Okay. Sasa mbona dakika 45 upande wa JH Bilombe ilikuwa tayari ni 1-1, mlikuwa mshatikisa, lakini hii hapa dakika 45 bado ni 0-0.
Hamna watu wanabembeleza kwa bado na watoto. Tunaona tukiwapiga mapema wataanza kugombana hapa. Kwa hiyo tuna nao slow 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 tu mdogo mdogo.
Yes.
Yeah.
Ni kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi. Nyie kama mashabiki mnalichukuliaje hili swala ambalo ni la mabadiliko makubwa kwenye kikundi?
Tunaichukua fresh tu kwa kuwa sisi hatuwezi tukaingilia sana mambo ya timu. Sisi tupo kama mashabiki, tunasema kama mashabiki. Kwa hiyo na sisi tuna haki ya kuongea na tuna haki ya kusema bwana hapa mmekosea, hapa mmefanya hivi. Lakini sisi kawaida hapa tumekuweka vibe na ushindi ni lazima. Abe Simba kombe hapa.
Yes, unahisi labda ushabiki wenu unaisaidia timu kitu gani wakiwa uwanjani?
Wakipo uwanjani, kwanza tunawapa monkari wachezaji wetu.
Yes.
Sawa? Cha pili, tunazidi kuwapa moyo kwa sababu huku wakisikia vuvuzela zinamiminika.
Okay.
Sawa? Nje ya uwanja kule wenyewe wanapata monkari, tunawapa nguvu.
Yes. Ni kwamba Simba ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi kunakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye hususani kikosi kile. Ni kwamba Neymar hajaanza, unahisi labda ukosefu wa Neymar uwanjani haujauona?
Ni hivi, sisi hapa yani hata atoke wachezaji wawili, ngoma yetu iko pale pale vile.
Yes. Yeah. Okay.
Sawa? Wakati tutereki kwenda kushoto wala kulia. Yeah.
Yes. Kwenye kundi hili la Simba ni pamoja na timu ya D1 Umoja, moja kati ya timu ambazo mlikuwa mnaitafuta sana kwa hamu. Unahisi mchezo wa D1 dhidi ya ABA Simba utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yaani hapo bora lawama kuliko aibu.
Okay.
Bora lawama kuliko aibu. Unasikia?
Yes.
Yaani diwani, siwezi kaongea sana ila diwani watu subirie. Umeelewa?
Yes.
Yaani bora nikapigwa na timu zote.
Yes.
Sawa? Lakini lazima.
Yeah. Unahisi kikosi kama ambacho tumeshuhudia hichi dakika 45 za kwanza ni kikosi ambacho kinaweza kikaibabaisha timu ya D1?
Hao hapo bado watoto.
Yes.
Kikosi kipo.
Okay.
Na hatuwezi tukawasumbua wachezaji wetu ambao tunao wakubwa kuingia hapo kuna nini, tunasubiria diwani yenyewe, yani tumeandaa hicho kikosi kipo. Yaani hilo swala ondoa shaka bro.
Yes.
Umeelewa?
Ikifikia sasa hatua mnafungwa na D1 Umoja utajisikiaje?
Unajua siku zote asiokubali asiofungwa.
Yes.
Sawa?
Sikubali kushinda.
Ya asiokubali kushinda sio mshindani. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Yote matokeo yani kila kitu sasa tumwachie Mungu.
Yes.
Vitu vingine sasa ndio tunataka tujaji sisi.
Yes, ujio labda wa kocha Vincent kwenye timu ya ABA Simba una mabadiliko gani kwenye ABA ambayo tulikuwa tunaizoea sisi?
Yupo vizuri.
Yes.
Ya kocha yupo vizuri.
Yeah.
Timu pia ipo vizuri, wachezaji wapo vizuri, mashabiki wapo vizuri.
Yeah.
Ya na watu ambao wako kidogo wako nje ya kambi na wenyewe pia wako vizuri pia.
Yes, una neno gani labda la kuambia mashabiki wa ABA Simba ambao hawapo labda kwenye mazingira hapa kambini na wengine ambao hawajapata fursa ya kuwepo uwanjani leo?
Ya wasisikie maneno ya watu.
Okay.
Ya wasisikie maneno ya watu kwamba wana huku ni 1 2 3, huko timu inafanyeje inafanya. Unajua kinachovunja mashabiki moyo ni ile kwanza kutaka kujua mchezaji amepigaje mpira.
Yes. Okay.
Umeelewa? Sio hapa nilipo.
Yes.
Mimi naweza ngashabikia lakini sijui aliyofunga goli nani.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa ninapokuwa kwenye mambo yangu ya ushabiki, inatakiwa ushabikie kama nani?
Okay.
Kama shabiki.
Okay.
Lakini ukiwepo na DCDC sijui mchezaji amekosea, sijui na nini, hilo linakosa watu wengi. Ndio maana unaona sasa hivi, sawa, timu ya kwanza kuongoza mashabiki ni ABA Simba.
Okay.
Kidogo wengine wa mauzo ndio kidogo kidogo, yani wanajaribu, lakini bado umeelewa, kwa sisi tunajituma cha kwanza.
Yes, na kuna sakata ambayo niliwahi kusikia kwamba timu ya Mauzo Dragon labda mkawa mnaitafuta sana kwa hamu, na hili limekaaje?
Yeah. Timu ndogo sana. Wale bado makinda wanajitafuta.
Yes.
Unasikia? Kwa hiyo kwanza sisi hatujawahi kuwataka, wenyewe ndio wanatutaka sisi. Kwa hiyo ni kama wanaenda kuingiza kidole kwenye kobe.
Okay, so kwa hiyo una kipi cha kuambia Mauzo Dragon kuhusiana labda na msisimuko wa mashabiki?
Itakumingi. Siwezi nikaijaji sana ile timu ndogo.
Yes.
Ya, mimi ni ABA Simba, timu kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo najaji na zile timu kubwa kubwa, sio timu ndogo ndogo.
Kama timu gani?
Mimi siwezi nikataja. Siwezi nikataja.
Okay.
Umeelewa? Cha kwanza kabisa timu ya kwanza ABA Simba ndio timu kubwa kambini.
Yes, tofauti na hiyo labda imefuatwa na timu gani?
Na zingine na haziwezi kapita nini?
Na zingine na kadhalika.
Yeah.
Lakini pia upande wa bro una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hii mechi ambayo ni ya kwanza kwenye hatua hii ya makundi?
Sasa kitu ambacho kuongea, mechi za kwanza ni nzuri.
Yes.
Ticha amepanga wachezaji wote ni wazuri na maandalizi ya mazoezi tunaiona.
Yes. Yeah.
Dakika ya kwanza toka 0-0.
Yeah.
Sasa tunaingia dakika ya pili.
Yeah.
Najua kila kitu kitakuwa safi tu kwa sababu ticha wetu ni mzuri, wachezaji pia ni wazuri.
Yes, uzungumzie kidogo mechi ya D1 ambayo labda ABS Simba mnahitaji sana kwa hamu.
Hiyo kwanza nilikuwa naisubiri, afu naisubiri tena kwa hamu.
Yeah.
Zile kitu ambacho waambia taarifa wa diwani mapema wajue tu kwamba Ben Simba tulikuwa watafuta tokea kitambo na tumewashika.
Yeah.
Kama tumewashika ni kufinya tu kwa maana swala muda na muda utafika watakasikia.
Yes, kuna tatizo ya Lebo, lakini pia Rodrigue Teddy moja kati ya mastriker ambao wanafanya vizuri. Unahisi labda mabeki wenu hawata haya siku hii?
Huo hapo hamnamo kitu.
Yes.
Ukisasa mnamo kitu ndo mnamo kitu. Mechi unaona vitondo wanaanza mechi vitendo wachezi.
Hajacheza.
Wachezaji wengi tu hawachezi. Kwa hiyo mechi itakuja wachezaji wazuri, wachezaji ambao wako kwenye mfumo, ambao wako wanajua mazingira ya Tanzania ili ligi yetu ya hapa ya nanili.
Yeah. Yeah. Ya Nyarugusu.
Sindi wanajua. Si kwa hiyo tusubirie tu. Tusubirie na ile kauli tu diwani waambie na kauli ndawaambia ama ni wafikishie watasikia hii diwani aba lazima wakasikie, ndo kauli lazima wakasikie.
Ni kauli mbiu. Lakini pia ikitokea hatua sasa mnapoteza mchezo itakuwaje?
Tunavyo
Ikifikia hatua mnapoteza mchezo dhidi ya D1.
hiyo itokee sherehe. Inatokea wapi uliposema wewe umerogwa? Wewe hiyo aje yeye bana. Hiyo itokei.
Yes, una kipi labda cha kuambia mashabiki wa D1 ambao labda wanasikiliza moja kwa moja kupitia JPS TV online?
Wenyewe wanatujua.
Yeah.
Taarifa yetu wanayo.
Okay.
Alafu sote majirani tunajua tu vizuri.
Yes.
Yaani cha kwanza tunaanza swala la mashabiki kwanza, tunaenda finya, uwanja tunafinya. Wake upande ule sasa tufinye. Yaani kabisa tunafinya kabla tufinye finya mtoto. Maana watakasikia kwa meto watakasikia ndo kauli watakasikia.
Wale mawakala hatuhitaji mawakala pale.
Okay. Wa D1.
Yaani mwatangazie. Hatuhitaji mawakala.
Mawakala
Yaani wote mawakala ambao wako upande wa yaani wote kwamba sehemu yetu huku maeneo ya hatuhitaji, inatakiwa wahame.
wa ABS chini kule. Wahami kabla ya mchezo.
Mapema tu tunatangazia. Hatutaki lawama.
Okay.
Ya mapema tu. Itakuwa tarehe 20 ngapi? Tarehe sijui 20 ngapi mwezi wa 7 sijui mwezi tarehe 19 huko. Mwezi wa 4. Unaona, kwa hiyo hatuhitaji.
Okay.
Ya.
Yes, mtazamaji wa JPS TV, mimi ni Captain Elmila Grosso, lakini hawa ni mashabiki wa Simba na tulikuwa tunapiga nao story kadha kadha kuhusiana na dakika 45 zile za kipindi cha kwanza ambazo tayari zimetamatika kwa matokeo ya 0-0 dhidi ya Manakali, na wamesema lazima wakasikie timu ya D1 ambao wapo kwenye kundi. Aliyeongoza mpaka sasa hivi bado ni D1, bado ni Manakali, lakini pia D1 anakuwa na nafasi ya pili kwenye matokeo haya ambayo yapo. Sawa, kulike, comment, share, subscribe JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Bye.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.